Kwa hiyo ukichukua 14 bado unaongeza siku 4 mbele, ni siku za kupata mtoto wa kiume. Sawa. Ni kwa sababu gani? Mwanamume kama tulivyosema kwamba anatoa XY, mwanamke anatoa XX, na mbegu ya kusaidia kupata mtoto wa kike ni X ambayo huwa ina uwezo wa kukaa muda mrefu. Sawa. Inatembea taratibu sana, lakini ina uwezo wa kukaa muda mrefu. Tuelewe kabisa mfumo mwanamke kwamba uko na kemikali ambazo zinaharibu hizo mbegu na kulinda ili ziweze kuwa katika ubora. Kwa hiyo ndio maana tunasema huyu mtu akishiriki siku ambazo ni siku ya 10, 11, 12, ile mbegu itaendelea kuwepo ya X. Ya kiume itakuwa tayari imekufa, kwa sababu mbegu ya kiume inakaa ni masaa, ikienda sana masaa 72, japo nyingine wala hazifiki huko, masaa 24, masaa 30 anakuwa tayari zimeharibika. Kwa hiyo mpaka kuja kufikia ovulation siku ya 14, hii mbegu ya kike inakuwa bado ina survive. Sawa sawa, ndio maana inakuwa ni nafasi kubwa sana ya kupata mbegu ya mtoto wa
Shikilia hapa.